1,751. Sada Hassan, KTN News.
But even as several countries rush to vaccinate their citizens against the deadly coronavirus, Tanzanian President John Pombe Magufuli has told his people, the Tanzanians, not to be wary or to be wary of the vaccines. Now, he said some of the vaccines introduced by foreign nationals were dangerous and should not be adopted. Magufuli was speaking in Gedo area in Tanzania today.
Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana.
Well, we'll see how the rest of the world interacts with Tanzania when finally every country is vaccinated or vaccinates its citizen and Tanzania is remaining there. We'll see what happens to TZ then. And there was drama in Nairobi's Kayole Estate, that's in Eastlands, after a man accused of murdering his ex-girlfriend last week in Kasarani threatened to commit suicide. Now, this was after police officers traced him to his house on the 5th floor of an apartment in Kayole. Now, moments before the arrest of Charles Olwenyi, police took time to plead with